Viongozi wa nchi zilizostawi kiviwanda na kiuchumi maarufu kama G20 wanatarajia kukutana kwa mazungumzo kupitia video leo Alhamisi ili kujadili kuhusu maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Mkutano huo unafanyika wakati viongozi kadhaa duniani wanalaumu nchi hizo kwa kusuasua katika kukabiliana na madhara ya kiuchumi yanayosababishwa na ugonjwa huo. Wakati mkutano huo ukifanyika, inaripotiwa kuwapo vita vya bei ya mafuta kati ya nchi mbili wanachama wa G20, Saudi Arabia na Urusi, na mvutano kati ya wanachama wengine Marekani na China. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Adhanom ametaka kuwepo kwa umoja, huku shirika hilo likiendelea kukosolewa na rais wa Marekani Donald Trump. Akizungumza jana Jumatano, Dr. Tedros alitetea kazi za WHO na kutoa wito wa kusitishwa kwa siasa katika mlipuko wa virusi vya korona.
Unity at national level, no politicizing, no need to use COVID to score political punches. No need. Honest solidarity at global level and honest leadership from the US and China. Like the Cold War, we have less problems compared to Cold War. Those who have differences should join hands to fight it.
Kwa upande wake, Trump alionya kwamba atafikiria kusitisha ufadhili dhidi ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa kwa madai linaipendelea China katika udhibiti wa virusi vya korona.
When he says politicizing, he's politicizing. That shouldn't be. When you talk about politics, I can't believe he's talking about politics when look at the relationship they have to China.
Lakini Dr. Tedros amepinga matamshi hayo akisema WHO inazisaidia nchi zote na haina upendeleo katika vita dhidi ya korona. Asia Gamba, Kwanza TV.